Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari anasema kuwa mama ni kazi ngumu sana.
Sana.
Kuwa mama alafu mama ambaye ndo kichwa cha familia ni kazi ngumu sana.
Sawa sawa. Kazi ngumu sana. Ni hatari mno sababu
Anasema inachosha, inaumiza akili, lakini anasema yote na yote anapenda na anafurahi kuwa mama na yeye kuwa kichwa wa familia.
Na anajivunia kabisa. Kwa hiyo japokuwa inafikia kipindi kuna changamoto hasasa kwa mfano watoto ambao ni watoto kama watoto wa ZARI. Lakini sisi ambao tumeishi maisha yetu ambao ni low key, maisha ambao unashukuru Mungu kupata chakula, unasema kwamba alhamdulillah leo tumepata chakula, tumekula mchana, usiku wa mjini mtakula nini, fresh inaenda. Hawa ambao ni wakishua ndo mama anaweza kuwa anavurugia kichwa kwa sababu watoto wanaweza kuwa wanataka vitu vya gharama, unajua zile mama anataka nunulie nguo. Sasa mama sina hela, afu mwanangu kule labda namnunulia nguo toka zamani, sasa nafanyeje?
Alafu nguo za bei, unajua ukisema nguo huku kwetu kuna zile za mitumba jerojero bukubuku.
Alafu nguo sio nguo tu. Sio za kwenda tu unafika unarusha yale maza anaenda anajipanga kwenye wale watu wengi. Oh, nini, nini, anarusha kule juu, anadaka hata 2000 nguo saba analeta nyumbani mnavaa. Lakini hawa watoto wakishua ukiomba kitu unabidi uwatimizie kwa sababu ndio ulivyowalea, ndio umeshazoea vile. Lakini sisi yani sisi kikubwa tuone leo naona kuna ugali, kuna nanili maji ya ugali yametengwa kwenye jiko, nasema kwamba alhamdulillah leo nakula, asante. Lakini hawa wakishua ndo hizo changamoto zilizopo.
E bwana, Zari anasema kwamba Pinto bwana anaenda kukamilisha miaka 18 na Rafeli miaka 19, au sio?
Yep.
Tuko na Pinto sasa. Pinto
Rafael ndo mdogo, jamaa. Yule Pinto si ndo mkubwa.
anaenda kukamilisha miaka 19.
Yeye ndo anakumisha miaka 18, 18, 18, ita 18.
19. 18.
Rafael ya.
Eh?
Nani Pinto?
Oh, kwa hiyo Pinto anaenda kukamilisha miaka 18.
18.
Miaka 18, na anasema kwamba kwenye hiyo miaka 18 Pinto anadai kwamba anataka mamake amwandalie mansion kubwa ambayo atakuwa anaenda na marafiki zake kule kula bata weekend.
Okay. Nyumba. Na marafiki zake. Weekendi. Unaona mtoto anachokiomba.
Unasikia hizo? Lakini sisi huwezi kwanza hata ukafanya hata sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Sisi ili wazo utatoa wapi? Yaani kwanza umwambie mzazi wako nataka ninunulie kitu fulani kikubwa kama hicho. Kwa maana yake mtoto
Anasema anataka mansion kubwa ambayo atakuwa anaenda na marafiki zake siku za weekend kula bata kule.
Anaenda kula bata kule. Hata kama ni kademu. Kwa sababu marafiki zake hawajasema kwamba wa kiume.
Hiyo sasa ni wewe. Hiyo ni wewe.
Akisema kwamba atakwenda na marafiki zake. Akachukua hata kademu kake, this is my house. Karibu. Jisikie, vunja mama, vunja. Mama yupo atatengeneza. Kwa hiyo maana yake hapa asema kwamba mtoto wa kiume ameomba hicho kitu. Kwamba mimi bana, mwaka jana, sababu mwaka jana, kwa hiyo mwaka jana nilimpaga zawadi. Kuna mtu alipaga si zawadi, si ni kigari. Hamna, sio mwaka jana kutoa zawadi yoyote kwa walifanya tu party kubwa, kwa hiyo walisubiri Tiffah.
Kwa sasa hivi anataka avunje rekodi.
Inabidi sasa ndio maana amevurugika kichwa.
Miaka 18 manake anaenda kuwa mtu mzima.
Mtu mzima anapewa nyumba na zake.
Kwa mtu mzima tena ana jumba la kifahari ambalo atakuwa anaenda kutulia kule na marafiki zake siku za weekend.
Kuna kona ma PS anapewa.
Lakini vile vile Tiffah
Naye pia akaomba.
naye kaomba afanyiwe birthday party kubwa ambayo haijawahi kufanyika duniani kwa watoto.
Sasa hapo penye hamna tatizo. Hiyo hata sijilalamishe kwamba ni kichwa kiko obvious.
Si baba yupo?
Hakuna cha obvious hapo, kichwa wala ni nini kimevura. Wewe unajua kwamba ni mtu ambaye atakupa stress sana ni yule Pinto.
Pinto.
Lakini huyu dogo mwingine babake yupo. Yaani hata kama babake sipotoa hela, bibi yupo. Yaani kwamba anatimiza sasa bibi nani pachako na hela ya party, sema usiwaze. Mama Dangote alipewa mapesa mengi juzi kati hapo, alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa mwezi wa 7 hiyo. Amepewa hela nyingi kwa kina Rayvanny, watu wamempa mapesa mengi. Kwa hiyo anaweza kutoa anaweza kama amsa hizi hela zote zinaenda kwa mjukuu wangu zikafanye party, unaona.
Ayatume kule.
Kwa hiyo kwa labda lalamike kwa mtu mwingine, kwa huyo Pinto, lakini kwa huyo hapa Tiffah aseme kichwa kinavurugika.
Hebu tumsikilize hapo Zari the Boss Lady.
Hi guys, so this week seems to be the most hectic for me. Pinto turning 18, also his prom, class of 2021, Latifa turning 6, in between juggling my office. Latifa obviously wants a birthday party. Pinto is more like, no, I just want, book me a mansion. Me and my friends are just going to go and do our own things, like a weekend away. I'm like, cool, but guys, if tired was a person right now, is me. I'm tired. Yeah, but even if it's tiring, I think this is the most job I would never want to quit, being a mom. I'm just going to make some coffee. Being a mom is the most fabulous.
fabulous job I could ever do. So even if I'm tired, guys, I love it. I love it. I love it. The most rewarding thing in the morning, guys, do you know I still have Ivan Semwanga in my office? I sit here watching him over there.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, analalamika lakini anasema umama anaupenda.
Anafurahia kwa mama.
Haya ndio majukumu la mama.
Kwa mama atakuwa upambane, uumize. Maana yake hapo anataka hadi yeye kufikia hatua kurekodi hicho kitu hicho ni kutuaminisha kwamba watoto wake wanataka kitu gani, na yeye kama mama anapambana kuweza kuwatimizia.
Alafu anataka vitu vikubwa vikubwa.
Mtoto anaomba nyumba. Hivyo afu sio nyumba tu, labda mansion, jumba. Maana ile mansion ni jumba. Unajua unasikia kwamba house ikawa ni chumba kimoja, chumba tu kimoja. Mansion waga ni jumba. Sio nyumba, jumba. Unasikia lile ni jumba la kifahari, ndio hiyo anaoliomba sasa mtoto jumba. Sasa hapo kwenye jumba ndo unajua ujui, na sisi tunasubiri tuone. Lakini kuna kipindi cha nyuma Zari aliweza kusema kwamba amenunua apartment
Mansion pia apartment yeye kwa sababu ya Pinto.
ya Pinto si nini, akasema hii funguo si akishafikisha miaka mingapi na mkabidhi. Labda ndo ile sasa tusubiri, kwa sababu wasanii mastaa ndugu yangu wanatuvuruga vichwa, unakuta hata hamna tu, anaamua tu kukagua kagua hata mradi wa rafiki yake,
Sema mambo yake ni mengi hii familia. Alafu kuna kingine tena nasema kisichana amemnunulia mtoto wake gari.
mtoto wake, si ilikuwa ni gari, si ndio mambo mengi nakwambia, mpaka tunakuwa tunasahau vitu vingine, wanatusaulisha wenyewe sema.
Kwa amna, kwa sababu ana posti inaongelewa kwa wakati ule ana trend, alafu ananyamaza.
Anatulia na nyinyi mnasahau. Unasema tayari ashasahau. Lakini sasa hapa kashaahidi, na kesho tarehe 6 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa binti yake ambayo ni Tiffah.
Anakuja tena kitu tena kingine.
Baada ya siku 2 anazaliwa mtoto wa kiume ambaye ni Pinto. Kwa hiyo hapo tuone kipi atakachotoa zawadi kwa mtoto wake kutimiza miaka 18. Pinto.
Maana sasa hivi ndo alienda kukabidhiwa mali rasmi.
Yule mtu mzima sasa hivi. Kwa jumba lile atakwenda weekend na marafiki zake. La sana.
Mtoto ndo anaanzia fujo, anaanzia kufuja mali hata kabla hajakabidhiwa.
Hatari sana. Mtoto na
Miaka 18 tu ndo kwanza akabidhiwa, yeye anataka jumba moja la kifahari.
funguo zile, yani anakuwa anaweka mfanyakazi akawa anafanya usafi mle, alafu baadaye anaondoka. Si weekend nakuja na marafiki zangu watoto wa bichi pale, kuna hatari sana. Tafute pesa watoto wangu na mimi waishi hayo maisha, na mimi watakuwa na niomba hivyo vitu. Tunataka zawadi mwezi unaofuata tununulie nyumba kula bata. Watoto wangu wa enjoy maisha ambao
Kwa kipindi hicho unakuta hata kina Diamond washastaafu muziki. Kwa kuna wasanii wakubwa wengine ambao wanafanya vizuri.
tamu sana.
Mtoto wako anakuambia bwana, tunamtaka yule msanii siku ya birthday aje kwenye party yangu mimi baba.
Aje kwenye party yangu. Sawa sawa. Kwa hiyo tafute
Unamtumia ndege yule msanii.
private jet. Monde kwa sababu kipindi atakuwa ameshakuwa vile Bill Gates ana pesa nyingi.
Si ni kama Monde alivyoitwa na lile jamaa la Kenya. Njoo ufanye party.
Tumia pesa, tumia pesa.
Kwa mtoto wangu, watoto wa fly.
Waimbie, kata viuno dogo. Piga, sijaona unanyoka kiuno. Pesa iko mezani hapo milioni 600, utafanya kila kazi. Kwa hiyo mimi baadaye huko mbeleni na mimi wasanii lazima, kwa sababu ni kazi yenu kuburudisha jamii, na mimi nitatoa pesa yangu juu niburudishe nyumbani.
Yeah.
Imba, imba kijana. Kama Ziloki aliweza kumuita Yerusalemu, Yerusalema, akatulia.
Na anaitwa Master KG.
Master KG aka hebu tuimbie ngoma, naona kama iko vizuri sana. Alafu ipo pale tu sting room pale amekaa shikaji ndipo na mke wake na watoto, jamaa yuko pale katikati anaimba. Unajua kama vile umeweka kituo cha polisi, lakini kwa sababu ni pesa unaimba tu, hamna namna.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.